السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutakuwa na kisa cha nne katika visa vilivyozungumzwa ndani ya Quran. Kisa cha leo habari zake zimo katika surati Ali Imran aya ya 33, kauli ya Allah tabaraka wa taala: inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'dhuha min ba'd wallahu sami'un alim. Kisa hiki tunazungumza familia ya bwana mmoja anayeitwa Imran, Ailatu Imran, ambayo hii ni familia ya Masihi Isa ibn Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala katika kutudokezea kisa hiki na ufunguzi wake anasema, inna Allah astafa Adama wa Nuhan, hakika Allah amemchagua Adam na Nuh, wa ala Ibrahima, na ameichagua familia ya Ibrahim, wa ala Imrana, na akaichagua familia ya Imran, ala alalamin, kuwafanya bora na wenye kukumbukwa ulimwenguni. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja watu wawili kisha akataja familia mbili. Wawili aliowataja amewahusisha kwa karibu, inna Allah astafa Adama wa Nuhan, Adam na Nuh, kisha familia ya Ibrahim na familia ya Imran akawahusisha pamoja. Sababu ni nini? Ulama wanasema inma khussa haulai bidhikr lianna al-anbiyaa biqadhihim wa qadidihim min naslihim, wametajwa hawa hasa maalum, yani Adam na Nuh, alafu familia ya Ibrahim na familia ya Imran, kwa sababu manabii wote waliokuja ulimwenguni wametoka vizazi vyao, ndio sababu wakatajwa majina yao. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na Adam, inna Allah astafa Adam. Kuanza na Adam, Adam ana haki kubwa, kwa sababu yoyote atakayekuja na sharaf, awe nabii awe mfalme awe nani, asili yake inarudi kwa Adam. Kwa hivyo ni lazima ahusike na Adam alayhi salam. Kama tunavyojua mambo yake makubwa, khalaqahu Allahu biyadihi, Mwenyezi Mungu alimuumba kwa mkono wake. Wanafakha fihi min ruhihi, akavivia roho yake katika mwili wa Adam. Wa askanahu jannatahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamweka kwenye pepo yake. Wa asjada lahu malaikatahu, akawaamuru malaika wakamsujudia. Wa allamahu alasmaa kullaha, Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha kila kitu, na alipokosea taba alayhi, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Na Adam sifa yake kubwa, yeye ni Abul Bashar, ndiye baba wa wanadamu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua na Nuh, Wa Nuhan, Nuh alayhi salam ametajwa na Adam pamoja kwa sababu Sayyidina Nuh ni miongoni mwa wajukuu wake, wajukuu wa Adam. Nasaba yake anaitwa Nuhun bin Lamik bin Mutawashlikh bin Akhnukh bin Yardi bin Qainan bin Amus bin Shith bin Adam. Hii nasaba ya Nuh alayhi salam, nasaba yake imekwenda, babake anaitwa Lamech bin Mutawashlikh, babu mkubwa anaitwa Akhnukh ambaye ni Idris alayhi salam. Imekwenda mpaka ikafika kwa Shith, ambaye Shith ni mtoto wa Adam, ametoka mgongoni mwake kabisa. Na Nuh alayhi salam, almuarrikhin, wanazuoni wa tarikh, wanafahamu kama Adamu al-Asghar, Adamu mdogo, Nuh alayhi salam, al-abu thani lilbashariya. Ameitwa Adamu mdogo kwa sababu ndiye baba wa wanadamu wa pili. Laisa ahadun ala wajhi albasitati illa wa huwa min naslihi, hakuna binadamu yoyote anayeishi juu ya mgongo wa ardhi mpaka kiyama kitasimama watakaokuja, isipokuwa hawa ni kizazi cha Nuh. Dalili kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya 77 surati Safat, anasema waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Waja'alna dhurriyyatahu, tumekifanya kizazi chake yeye, ay Nuh, kizazi cha Nuh, humul baqin, ndio waliobaki katika ulimwengu huu. Hawa wanadamu ambao wako leo ulimwenguni na watakaokuja walibaki kizazi cha Nuh alayhi salam. Adam alayhi salam alipozaa wanawe na wajukuu wake wakazaana, waliishi, kisha baadaye wakaja wakasombwa na mafuriko ya adhab, ile tufani. Tufani ikawaangamiza wote. Aliyebaki ni yule alikuwa kwenye jahazi, wale watu 80 inasemekana wamemwamini Nuh. Hawa ndio waliobebwa wakabahatika kuishi baadaye. Inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, tuliwabeba kwenye jahazi na ndio waliobaki wanadamu hawa. Nabii Nuh alayhi salam jahazi yake alikwenda akatia nanga sehemu ya Mosul, ardhi ya Iraq. Kisha baadaye akaanza tena maisha mengine. Inasemekana sehemu waliotoka wale walioko ndani ya jahazi, ule mji uliitwa Qaryatu 80, yani mji wa familia 80, Qaryatu 80. Nuh alayhi salam, wanavyoeleza ulama wa tarikh, kana madfanuhu bil Iraq fi nawahi al-Kufa. Nabii Nuh alayhi salam alizikwa ardhi ya Iraq, sehemu ya Kufa, ndio sehemu alizikwa Sayyidina Nuh. Kwa hivyo Nuh alayhi salam ametajwa pamoja na Adam. Adam ndiye Abu al-Bashar na Nuh Adam al-Asghar Abu al-Bashar al-Thani. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ala Ibrahim, na Allah alichagua familia ya Ibrahim, wa ala Imran, pamoja na familia ya Imran. Alu Ibrahim ni kina nani? Familia ya Ibrahim hum Ismail wa Ishaq. Alu Ibrahim ni Nabii Ismail na Ishaq, ambao hawa ni watoto wa Ibrahim. Na manabii wengi wametokana na watoto hawa wawili. Min Ishaqa wa banihi kana adadun min al-anbiya, kutokana na Ishaq kulipatikana manabii wengi sana kizazi cha Ishaq. Kutokana na Ishaq na watoto wake alipatikana Sayyidina Daud, Suleiman, Ayub, Yusuf, Musa wa Harun alayhim salatu wassalam. Hawa manabii walikuja kizazi cha kutokana na Ishaq. Wa min far'i Ishaq wa banihi kana alu Imran, alafu kutokana na kizazi cha Ishaq na wajukuu wake ulikuja ukapatikana ukoo wa Imran. Wajaa minhum Zakaria wa Yahya wa Isa, na ukoo wa Imran akapatikana Nabii Zakaria, amepatikana Nabii Yahya na amepatikana Nabii Isa alladhi kana akhira nabiyyin min hadha alfar'. Isa bin Maryam ndio alikuwa nabii wa mwisho katika ukoo huu wa Ishaq. Wa min Ismaila wa banihi kana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na kupitia ukoo yani Ismail na watoto wake alipatikana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akhiruhum wa sayyiduhum, ambaye huyu ndiye alikuwa mwisho wa manabii na ndiye bwana wao wote. Kwa hivyo kizazi, ukoo wa Ibrahim ni ukoo mkubwa sana. Ndio maana Sayyidina Ibrahim anaitwa Abul Anbiya, baba wa manabii. Hapa tunakusudia kueleza Alu Imran. Man hum Alu Imran walimadha dhukiru fi hadhihi alaya? Ukoo wa Imran huu ni upi na kwa nini wametajwa katika aya ndani ya Qur'ani hasa? Wana siri gani? Katika mazungumzo ya wanazuoni wanasema kana hunaka shakhsani min bani Israil kullun minhuma ismuhu Imran. Kuna watu wawili katika Bani Israila majina yao wote wanaitwa Imran. Wa bainahuma fatratun zamaniyatun tawila tamtaddu iddata qurun, na baina hawa Imrani wawili kuna yani wameachana mbali sana, muda mrefu kwelikweli, zamaniyatun tawila, zimepita karne nyingi hawakukutana pamoja, lakini kila mmoja anaitwa Imran. Al-Imran al-awwal, Imran wa kwanza, huwa walidu kalimillahi Musa wa nabiyillahi Harun alayhima wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Imran wa kwanza ni babake Nabii Musa alayhi salatu wassalam na nduguye Harun. Imran aliyemzaa Nabii Musa na Harun, huyu ndiye Imran wa kwanza. Nasaba yake imekwenda kwa Yaqub alayhi salam. Imran bin Mathan bin Yashur bin Yafith bin Lawi bin Ishaq bin Yaqub alayhim salatu wassalam. Alafu Imran wa pili walidu Maryam. Imran wa pili ni babake Maryam ambaye ndiye tunayemzungumza. Wa ala Imran ala alalamin ni babake Maryam. Ibn Ishaq mmoja katika wana tarikh anasema tazawaja Zakaria wa Imran ukhtayn. Nabii Zakaria na Imran walioa mama moja, walioa dada wawili. Mmoja anaitwa Iyusha na mwingine anaitwa Hanna. Hawa ni ndugu. Iyusha kanat binti Faqudha, kanat inda Zakaria. Iyusha binti Faqudha alikuwa ameolewa na Nabii Zakaria, wa waladat lahu Yahya, na amemzalia kijana ambaye Qur'ani ilimweleza na ni miongoni mwa manabii wa Bani Israil ambaye ni Yahya. Wa Hanna binti Faqudha kanat inda Imran, na Hanna binti Faqudha aliolewa na Imran, wa waladat lahu Maryam, na yeye alijaliwa kumzalia msichana ambaye ni Maryam. Huyu mama Hanna binti Faqudha ambaye ni mke wa Imran, wanavyoeleza wanasema Qad amsaka anha alwaladu hatta asannat, aliishi na Imran hakujaliwa kuzaa mpaka amefikia umri wake wa uzee, hajazaa. Wa kanu min ahli baitin min Allah jalla thanauhu bimakanin, na inavyosemekana Imran na mkewe walikuwa watu familia wacha Mungu. Imran hibrun min ahbari alyahud, Imran alikuwa mmoja wa wanazuoni katika wanazuoni wa Mayahudi, wa sahibu salati bani Israila fi zamanihi, na ndiye alikuwa akiongoza ibada zama hizo, ndiye kama imam, yani wakati ule kiongozi wa ibada kwa Bani Israil, na akisimamia shughuli zote za Baitul Maqdis, wengine huita madhabahu. Kwa hivyo alikuwa mtu mkubwa sana, kana rajulan salihan. Wa kana lahu zawjatan, na mama Hanna alikuwa ni mke wa Imran. Wanasema alikuwa mwanamke tayyibatan salihatan tayyibatan tahira taqiyatan wafiya, alikuwa mwanamke mwema mcha Mungu, alikuwa mwanamke mwenye roho safi na mtiifu, muti'atan li rabbiha wa li zawjiha, alikuwa mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mumewe. Lakini pamoja na hivyo mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja kuwa nyumba hii ni nyumba ya uchamungu, ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata hawa hawasalimiki na mitihani. Mama Hanna aliishi hakupata mtoto mpaka amekuwa mzee. Wanasema ulama, fabainama hiya fi dhilli shajara nadharat ila ta'irin yut'imu farqan lahu. Kuna wakati alikaa chini ya kivuli huyu mama Hanna, akamuona ndege juu ya mti anamlisha kifaranga chake mtoto wake. Fataharakat nafsuha lilwalad, akaingiwa na mawazo na tamaa nafsi yake, na yeye angekuwa na mtoto. Fada'at llaha an yahaba laha waladan, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtoto. Na Allah subhanahu wa ta'ala sifa yake samiun qarib mujib, Mwenyezi Mungu husikia dua ya waja wake. Fahamalat, huyo mama bahati nzuri dua yake ilikubaliwa, akabeba mimba. Alipohakikisha kweli ana mimba, ni mjamzito, kwa ile faraha, hararat ma fi batniha lillah, akaweka nadhiri kwamba yule mtoto atakayemzaa awe muharraran, awe atatumikia nyumba ya Allah, Baitul Maqdis. Mumewe Imran baada ya kuelezwa nadhiri aliyoweka mke wake alipata kero sana, akamwambia mkewe, wai haki ma sanati, ni tabu gani unaojitafutia sasa, ulichofanya ni kitu gani? Araaiti in kana ma fi batniki untha, utafanyaje mtoto aliyeko tumboni akizaliwa ni mwanamke? Innaha la tasluhu lidhalik, mwanamke hawezi kuwa muharrar, hawezi kutolewa katika kutumikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaweka nadhiri kabla mtoto hujamzaa. Basi sababu hii wanasema fawaqaa jami'an fi ham, ikawa Imran na mkewe wana kero juu ya hii nadhiri walioiweka, wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yule mtoto akizaliwa ni mwanamume. Fahalaka Imranu wa imraatuhu hamil, lakini Imran umri wake uliisha njiani, aliondoka ulimwenguni na bado mkewe ni mjamzito. Tutakomea hapa, tutakuja kutana na mama Imran alivyozaa mimba yake na mtoto aliozaliwa ni mwanamume ama ni mwanamke. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.